Kilifichwa na akajua ni siri. Usimwambie mtu. Ndiyo alikifanya, ila gizani pasipokuwa na mtu, japo siri ni ya mtu mmoja, ila kama hutanaswa na Gossip Cop
Yale noni hino mambo ya binadamu haya.
utaongea vidole.
Halo Toboe. Huku na huku, huku na huku, huku na huku, taarifa za kunyapia nyapia kutoka kwa snitchi mzuri mzuri zinadai kwamba eti lakini wale ndugu zetu ambao walikuwa maswahiba wakubwa hivi karibuni ukaingia uhasama baada ya kudaiana, hatimaye wakapelekana polisi na kulipana. Raundi hii hapa wamepunyuana punyuana kwa chupa pachungu hapo.
Kubwa kazi.
Edo Boy, huku kwema, huko nasikia mnatafutana kama panyarodi,
Kwema. Da, hatari bro. Sema tutafuta sasa hivi na mavyupa manini hatari.
ila we na Young Killer mnaonekana wote nyie wagomvi wagomvi nyie, au?
Hamna, mimi nilikuwa katika mishemishe zangu, umeona?
Ehe.
Kwa katika mishemishe zangu nilikuwa natokea kwa Jafar studio, nikaenda kwa jengo fulani hivi inaitwa Bindo. Katika kwenda njiani, nilikuwa na rafiki yangu, nikawa nimekutana naye njiani. Baada ya kwanza kaniita kwa dharau sana. Edo Boy njoo. Mimi nikawa nimeshangaa kuniita kwa dharau, jamaa confidence ameipatia wapi, umeona? Baada ya vile akawa amekuja afu akaanza kunitukana sana. Sana nitukania mama yangu, kanitukana matusi mengi ambayo siwezi nikakuelezea, umeona?
Nani huyo ambaye alikuita akaanza kukutukania?
Yeye Eliki ndo aliniita mimi.
AKA Young Killer.
Akaanza kunitukana, akanitukana mama yangu, wewe kumbe nini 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 nini, matusi mengi. Katika ile situation anawaita wenzake, Uncle Pepe njooni huyu hapa, umeona?
Ameitwa hadi Anko Pepe.
Mimi nikamwambia Eliki unanitukana mimi? Akaambia nakutukana, unataka nini? Kumbe akawa amebeba sijui vyupa, sijui nataka nipige navyo, konde ikawa ile.
Baada hapo kikatokea nini? Au ndo ukampiga ndoo?
Amnajua mimi ni mtu mzima, afu yule kama vile mdogo wangu, kuona hata labda utoto nini, kupaniki mambo ya hapa na pale, nimemkaushia nikamsamehe.
Tunavyofahamu nyie ni marafiki wakubwa tangu mkiwa wadogo. Vipi familia zenu hazijaingilia hii ishu?
Nakumbuka baada ya kuruka vile mamake alinipigia.
Mama we alikuchamba au alisemaje?
Mamake alivyonipigia akaniambia, Edu, nimesikia hili na hili, je, ni kweli? Nikamwambia kweli bana, hiyo sasa ni kweli. Sasa nikamuelezea situation nzima, akawa amenielewa, akaniambia basi Eliki kama anafanya hivyo hafanyi vizuri. Ila alichoniomba akaniambia kwamba endapo ukija Mwanza ukiona kwamba kuna umuhimu wa kuja wewe nyumbani kuongea na mimi, unakuja, usije ukasita kutokana na wewe na Eliki mmekosana nini.
Ehe.
Kwa mimi kama vile mama yako tu, kama unanikumbuka kwenye simu unipigie, usije ukaacha kunipigia kwa sababu ya yule. Ndio alivyoniambia.
Sasa Edo Boy, ili bifu lenu litaishia wapi we na Young Killer? Manake napoona uko mbele, sijui mna plani gani, mtatoana macho nyie.
Mimi sina plan naye yote, sababu nilikuwa nataka hela yangu, aisha nilipe hela yangu. Kwa hiyo sina kesi naye, yule ni mdogo wangu. Ila sema yeye ndio nisa na tatizo la mimi, kwa sababu kifuatia hata nilijaribu kumpigia simu baada ya kunipa hela yangu kani block, ukipiga kanipa simu ni blacklist, kani follow Instagram kani block, kani block Twitter, kani block, kani kila kona. Sasa kwenye account ya mke wake mwenyewe kani block. Kwa hiyo mimi sina tatizo na yule mdogo wangu, alafu mimi akiniuliza sana nikamchapa tu simu.
Hello?
Young Killer,
Inakuwaje?
juzi kati hapo umempunyua punyua mtu na chupa, umemkosa kosa.
Nimemkosa na chupa nani?
Rafiki yako wa zamani Edo Boy.
Ah, sio kweli. Mimi sio mgomvi kiasi hicho bwana.
Kamera ya snitchi iliwanasa bwana pande za Kinondoni.
Siko hivyo, siko hivyo bwana, sio kweli, sio kweli, siko hivyo hata kidogo. Namkosa na chupa namkosaje? Kwa sababu gani nimkose na chupa?
Hata yeye mwenyewe amelalamika Edo Boy.
Siko hivyo. Chupa naitoa wapi yani? Sio mlevi, sishiki na tembea mtaani na kunywa soda au bia kweli jamani?
Siku hizi si umekuwa pampula mpaka ukawa unawaita kina Anko Pepe waje kumshambulia.
Wamshambulie vipi yani? Siko hivyo, mimi sio mgomvi kiasi hicho na sijafikia huko. Kwa kitu gani kibaya?
Patamu hapo. Young Killer, kitu gani kifanyike ili msikwaruzane tena we na Edo Boy?
Afanye tu kazi zake, nifanye kazi zangu. Kikubwa ni kwamba asitumie mashairi yangu sehemu yoyote ile, wala Asitumie jina langu sehemu yoyote wala asifanye chochote kibaya kuhusu na mimi. Kama mashairi yangu hayaache mashairi yangu, asitumie changu. Kama ameona mimi nifanye mambo yangu, yeye afanye mambo yake. Afanye yake, mimi nifanye yangu. Asitumie mashairi yangu sababu nimetumia akili yangu kuyaandika. Kwa hiyo asitumie wala asiandike wala asiposti sehemu zozote mashairi yangu wala asitumie jina langu sehemu yoyote.
Kwa nini unasema anatumia mashairi yako? Katumia katika wimbo gani kwani?
Ngoma zake zote hazikosi mistari yangu hata miwili au mmoja. Ngoma zake zote hizo alizozitumia poa, amwache endelee kuzitumia kwenye ngoma zake, lakini mistari yangu mipya ambayo ameisikia katika soko ya mashairi yangu asiyaposti Insta wala asimwambie mtu yoyote, kwa sababu kwanza anakuwa ananiharibia biashara yangu. Siku nikija kuandika mashairi yangu kuyatoa hadharani anakuwa sio surprise tena. Kwa hiyo asitumie mistari yangu.
You heard? Extra.